Samwa kimya sana, majirani wanajua, lakini hawasemi, wanatazama tu. Alikuwa binti wa Kasamwa, ndoto kubwa kuliko shamba lao. Alitamani sauti ya mtoto ikimuita mama jioni. Mumewe akacheka tu, kwa nini haraka hivyo? Kila mwezi anahesabu siku, analia bafuni peke yake. Wazo batili limeniunguza roho yangu. Nilitafuta njia ya karibu, nikipotea zaidi. Wazo batili, nilijidanganya ni kwa upendo. Sasa vumbi barabarani, ndiyo shuka yangu ya mwisho.
Vipi mwenzetu? Mbona leo kinyonge? Baba amevaibu. Niacheni tu nimcheke leo. Wamekutimua sio? Kwa hiyo unajikuta mzee wa totos, mzee wa piskali. Eh? Mishangazi soma teacher so nini? Leo viko wapi? Una Yaani maana nitaenjoy hapa chuo. Kwanza usumbufu. Yaani bora hata umefukuzwa. Bado ila nakusikitikia. Sasa iko hivi. Bwana tu uko mtaani. Unajua tena. Tutakutana. Seti. Au vipi? Njoo, bado sijamaliza.
Niache.
Wasikia, kachunge ng'ombe kijijini, tutakutana.
Kuna maisha baada ya shule.
Bado tu naangalia haya nini?
Kuna kipindi hapa kizuri sana. Nafurahi sana nikiwa nakiangalia.
Kina uzuri gani yani? Hata hayaeleweki. Aisee.
Cheki hapa.
Sasa hapo unaelewa nini sasa?
Bambo huyo.
Ah, wewe. Unapendaga mazungu mazungu. Hata hayaeleweki. Sio kweli unaelewa. Alafu vipi kuhusu lile swala? Siku ile pale mezani uliniambia kwamba tutazungumza. Tunaweza tukalizungumzia.
Eh, kwa tunaweza tukalizungumzia sasa hivi. Ile swala ni kuhusu rafiki yangu ninayefanya naye kazi. Yaani imekuwa changamoto kubwa sana kwake.
Changamoto gani?
Changamoto iliyopo, yeye anadai mtoto. Amekaa siku nyingi sana kile mke wake bila hata ujauzito. Sasa hilo swala linamuumiza kichwa.
Wana muda gani kwenye ndoa toka wameoana?
Sasa hivi ni miaka 2.
Ni muda lakini. Ila sasa walitakiwa waende hospitalini wakapime, waone tatizo linakuwa wapi. Au ulishawahi kukaa nao ukamshauri labda? Yule si ni rafiki yako?
Kuhusiana na hilo jambo sijawahi kukaa naye na kumshauri.
Inabidi sasa ukae naye umshauri, amchukue mke wake waende hospitalini wakapime ili waone tatizo liko wapi. Pengine anaweza akawa anamlaumu tu mke wake afu tatizo lipo kwake. Au waone kuna changamoto gani, wajue wanatatuaje. Wewe unaonaje hilo?
Mimi nitajaribu kumtafuta nizungumze naye, nimpe ushauri kama ulivyoniambia, waende wakapime. Na kweli tunaweza tukamsingizia mwanamke kwamba ana tatizo, kumbe yeye ana tatizo, lakini Wakienda wote kupima atajulikana nani mwenye tatizo.
Inabidi ufanye hivyo, maana wanaume siku zote wanakimbilia wanawake ndio wana matatizo. Nyinyi hamtaki kuambiwa. Kwa hiyo jitahidi ufanye hivyo, ongea naye waende.
Usiku umesimama, saa hazisogei, ndio nimeamua, lakini roho inanichoma. Alisema atanipa dunia, mimi nikataka mtoto tu. Ukavua chumba chetu, ulinisukuma mbali na nuru.
Sasa dada, si unajua vitu vya chuo hapa hivi. Alafu ukizingatia mimi panto zangu zimeisha. Kama na vitu vya mchezo hivi. Na vitu vingi tu, alafu ukizingatia hata sina hela hata ya balance. Najua kabisa unanipigania, ndio maana niko najitahidi kwenye masomo ili nisome. Kwa hiyo siwezi kufanya uzembe hata kidogo. Si unaelewa maisha yetu yalivyo, nisipopambana mimi nani atapambana? Eliza yeye yupo. Yupo, lakini kuna vitu basi vimepelea hapo hivi. Kama vile kiatu chake naona kimeisha. Alafu madaftari hivi, alafu na soksi na begi nahisi kanaelekea kuisha. Nitajitahidi. Yaani niko napambana kwa hali na mali. Sawa. Jitahidi basi kufikia hata saa ngapi ngapi hivi nipate hiyo hela, maana kuna vitu vimepungua. Basi poa. Vumilia tu, ndo maisha. Utafanya nini? Mungu atakusaidia. Haya, poa. Ngoja mimi nijisomee somee hapa. Taongea basi. Alafu wewe, yaani mimi naongea na simu wewe unanisumbua sumbua tu. Umeshinda kukaa ukatulia hapo. Unajua kama nilikuwa naongea na dada na kuambia vitu vyako vya shule.
Kumbe ulikuwa unaongea na dada?
Sasa ulikuwa unadhani naongea na nani?
Nilikuwa najua unaongea na yule mtu wako ambaye anakusindikizaga.
Alafu wewe, ni mtu wako, wewe ni rafiki yangu tu na wewe. Shaanza maongea yako, wewe watoto wa siku hizi nao hamtabiriki. Ovyo. Naomba utulie hapo. Niache mimi nifanye mambo yangu hapo. Usinichanganye hapo. Nina vitu vingi nawaza.
Vitu gani?
Yaani una maswali wewe? Uwezi ukakaa ukatulia hapo?
Si ndo unijibu kwanza.
Naomba ufuate madaftari uje ujisomee sawa?
Sipati.
Haya, lala hapo. Njoo lale. Lala, lala. Sitaki usumbufu.
Wewe.
Wow. Ah! Yaani nilikuwa nimekumisi wewe ulikuwa hujui tu. Sana tu.
Unajisomea lakini.
Niko hapa niko zangu busy kidogo.
Dogo hujambo?
Nimechoka kujisomea.
Mama ameenda.
Katoka kidogo tu. Yupo tu.
Kaenda.
Harakati nyingi. Si unajua tena? Karibu.
Vipi lakini maendeleo hapo?
Tupo kama unavyotuona.
Stress fresh sasa hivi au waziwazi tena.
Hata siwezi. Niko fresh kabisa kama unavyoniona.
Basi sawa, ngoja mimi nilikuwa napita tu na kujulia hali sawa. Alafu zeni tarudi baadaye baadaye.
Suka hata kidogo jamani.
Nivisha kwani?
Bado bado ndio niko hapa nataka niandae msosi nini.
Sasa kama bado mimi nakaa kufanyaje?
Alafu wewe una mambo mengi wewe.
Nitawakuta sawa. Eliza, salimia mama eti.
Haya poa basi.
Nitakuja baadaye sawa?
Haya poa bye.
Utakunisindikiza amna huko busy.
Jamani, nitakusindikiza hata siku nyingine.
Wewe mimi huwa nakusindikiza shuleni.
Alafu wewe.
Haya poa.
Haya bwana.
Haya, haina shida.
Tutaonana kesho.
Haya poa, kesho.
Halo.
Shikamoo. Naona sasa umemaliza chuo mdogo wangu, kajiajiri na kazi za mtaani, si ndio? Unaweza kuniambia umetoka wapi? Kwa sababu umetoka asubuhi hapa na ndio umerudi sasa hivi. Aha. Umepata ajira huko? Sasa mimi nashindwa kukuelewa. Wewe umefukuzwa chuo baada ya kukaa na mimi ukaniuliza, kakaangu, sasa hivi nijishughulishe na kitu gani ili mradi na mimi niwe napata 200 200. Eh? Lakini wewe umefukuzwa chuo sasa hivi, yani kila siku asubuhi unakuwa ni wa kuondoka, unavizia mida ya kula ndo unarudi. Usizani kwamba mimi nitakuja nikufikirie na wewe tena. Mimi hapa na maisha yangu na mambo yangu kibao yananisumbua. Kwa hiyo mimi sitopata tena muda wa kuanza kuwa na kuelekeza mara kwa mara. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa wewe kama unajifanya umekuwa hapo, utaondoka muda sio mrefu.
Brother, naomba unisamehe tu brother. Sitarudia tena.
Mimi ndo nakuchana hivyo. Oho.
Nisamehe, sitarudia tena.
Haya, kale shemeji yako kakuwekea ugali. Si unapenda kula?
Mr. Nick.
Ah, Mr. Moto, ya moto hii.
Niambie.
Safi ndugu yangu.
Upo rafiki yangu? Na majukumu vipi?
Ah, hapa ndo nilikuwa nataka niende kwenye majukumu yangu, lakini ndio hivyo nakuona tena, sijui ni ugeni au na uko kwenye kuhangaika.
Oh, yaani sasa rafiki yangu siku nyingi sana sikupati.
Mbona mimi napatikana? Sema wewe ndio upatikani kwa sababu hata simu nikipiga sikupati kabisa kwenye line. Sijui shida ni nini. Mimi nikasema sasa ndugu yangu labda amevuta jiko sasa hivi atakuwa yupo katika harakati zile za kwetu zile.
Ah, majukumu tu ndugu yangu.
Ah.
Nakuona kama vile hauko sawa rafiki yangu.
Maisha ndugu yangu, na nadhani nilikudokeza kuhusu jambo langu linalonisumbua humu ndani, si unaelewa tena. Kwa hiyo yani hicho kitu mpaka sasa hivi yani naona yani kama vile kinaniathiri sasa. Alafu ukiangalia mwanamke mwenyewe kila nikimwambia ile jambo ananiforce mimi ndo niwe mwenye matatizo, lakini yeye anadai kama yuko sawa. Eh? Hivi nikuulize kitu, ushawahi kumuona mwanaume mgumu?
Mwanaume mgumu? Yeye nishawahi kuona wapo.
Usiku umesimama, saa hazisogei, ndio nimeamua, lakini roho inanichoma. Alisema atanipa dunia, mimi nikataka mtoto tu. Ukavu wa chumba chetu linisukuma mbali na nuru. Kila mwezi kalenda inanidalilisha ukutani, jasho la hofu usoni, nikitabasamu mezani. Wazo batili linanitesa kichwani, naona uso wake kwenye kila tendo, giza linaponiita. Wazo batili linanipa kichefuchefu, nimemsaliti, nimemsaliti, ili nipate damu yake ndani yangu ikikua.